Bwana, tunaambiwa klabu ya Simba Sport Club inaweza kumrejesha kocha wao wa zamani wa viungo Adel Zrane ambaye kwa sasa ni kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Mauritania. Hii imekuja baada ya wachezaji waandamizi wa klabu hiyo kuambia uongozi kuna shida ya kiufundi kwa sasa kwenye mazoezi ya viungo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye upo na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi tukiwa pale Msimbazi, tunafahamu kwamba Simba kidogo mambo sio mazuri, na timu inaundwa na uamuzi, lakini bodi pia wachezaji, au sio? Sasa baada ya kukaa na kutazama, kuna makosa kidogo na kuna itilafu kidogo ama upungufu kidogo kwenye viungo, basi unaambiwa klabu ya Simba inaweza kumrejesha kocha wao wa zamani, nadhani wengi wanamkumbuka ni Adel Zrane, ambaye kwa sasa tunaambiwa ni kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Mauritania. Na hii imekuja baada ya wachezaji waandamizi, yaani wachezaji wa klabu ya Simba Sport Club kuona kuandamizi wa Simba kuona ama kuambia uongozi kuna tatizo kiufundi kwenye mazoezi ya viungo. Simba imepanga kuboresha benchi la ufundi baada ya kuona kuna shida iwapo Adel Zrane ataweza kurejea katika kikosi hicho. Kocha wa sasa wa viungo Don Daniel D Castro, raia wa Hispania, anaweza kuwa kocha msaidizi wakisaidiana na Matola ili kumsaidia kocha mkuu Pablo Franco Martin. Bwana, hizo ndo habari ambazo zipo kutoka pale Msimbazi kuhusiana na kocha wa viungo. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kama bado hujafanya hivyo na kumagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi tukutane kwa wasaa mwingine kwa update nyingine. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante.